Kumeshuhudiwa vurugu mapema leo eneo la Sinoko Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni kufuatia mzozo wa umiliki wa shamba la ekari 400 kati ya makundi mawili. Watu 10 wameripotiwa kujeruhiwa na nyumba kadhaa zimeteketezwa katika sokomoko hilo.
Justice iko wapi? Serikali iko wapi? I'm crying for my people. Watoto yangu wanauawa nyumbani, mama yangu amejificha. They want to kill my mother. They want to kill me. Where is justice? I have all the documents. They don't have.
Inadaiwa ardhi hiyo imekuwa na mzozo tangu kitambo na kesi imekuwa mahakamani. Ghasia za leo ziliibuka baada ya kundi moja lililoshinda kesi kutaka kujenga ua.
Asubuhi tulikuja tukaingia kwa shamba kulingana na vile koti ilikuwa imetoa kwamba uamuzi kwamba shamba ni ya Mama Karo ambaye ni mama yetu na yeye sisi ni members wake. Tulipoingia kwa shamba after like one hour, watu wakakuja na mishale, wengine wako na panga, wakasurround hapo.
Wangeenda National Land Commission kwanza, tulikuwa nao wakashindwa. Wangerudi walete barua ya kusema they are canceling this one, lakini kutupiga tu namna hii, this is wrong. Tungependa Kenya mzima ijue ya kwamba kuna majangili hapa.
OCPD wa eneo hilo amesema washukiwa tayari wametambuliwa na watachukuliwa hatua za kisheria.
Genge la vijana lilikuwa limevamia watu ambayo walikuwa kwa shamba yao, shamba ambayo ilikuwa na utata, Alma Farm.
Wakazi hata hivyo wameonywa dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Zainab Said, K24, saa 1.